Wa Yanga Africa na Mamelodi. Mimi naamini tunarudi nyumbani, tumekosa pointi tatu, ila tunatarajia siku zinazofuata kwa ajili ya marudiano. Naamini South Africa tunaenda kuchukua pointi tatu tunarudi nazo nyumbani.
Pengine unadhani leo mmekwama wapi kuwafunga Mamelodi mliowachukulia hivi sana?
Mamelodi ni timu kubwa, ni timu ambayo inajulikana Kiafrika, sawa eh? Na sio timu ambayo ukikaa huku na huku kusema labda unabeza, no, ni timu kubwa. Mimi naamini tumepambana kadri inavyowezekana. Naamini sisi katika wachezaji wetu kulikuwa na mapungufu, hilo ni pengo moja hapo kubwa. Mimi naamini Aucho, sawa na Kakome, sawa na nani huyu Kibabage yao yao. Mimi naamini alikuwa kidogo na mapungufu, lakini katika asilimia 100 tukaenda South Africa, au watu watakuwa wako makini, watakuwa wameshapona asilimia 100. Da Young Africa iwe ugenini iwe nyumbani, lazima tuwe na pointi tatu ndani ya nchi yetu ya Tanzania.
Nusu finali tunaenda?
Nusu finali Yanga lazima iende nusu finali kutokana na Yanga ni timu kubwa, ni timu inayojitambua, ni timu inayojielewa. Ukija kuitaja Yanga ni sasa umetaja kimbunga ujue. Yanga ni kwanza kuanzia viongozi wake, benchi la ufundi, washabiki mpaka wachezaji. Yanga wote wako makini na wanajitambua. Ndio maana hata leo watu walikuwa wameona Yanga itafungwa au Yanga itakuja itaelemewa, lakini mpira aliocheza Yanga naamini kila mshabiki awe Yanga asiwe Yanga, naamini ameona kuwa Yanga wamecheza mpira mkubwa na amecheza mpira hata wale Mamelodi wenyewe kwanza dakika za mwisho wameshindwa hata kutoka ndani ya uwanja, wameelemewa, vifua vimepamba moto, wamejua kabisa mziki wa Yanga ni mkubwa. Yanga wanarudi vyumbani kwa ajili ya kufanya safari kuondoka, wao wamebaki uwanjani, wamekaa chini watibiwe tena upya.
Unadhani hizi ni salamu kuelekea upande wa pili kwa wageni wako?
Hizi ni salamu kwenda upande wa pili, kutokana na upande wa pili wenzetu ni watu wa kujiamini. Sisi hatujiamini katika timu kama hizi kubwa kubwa. Wao wamejiamini na ndio maana jana wamefungwa goli moja. Ila tunachowaombea na tunachotakia baraka siku ambayo ya marudiano, sawa, wafanye mpango kadri unavyowezekana waweze kupata pointi tatu, ili mradi wote Tanzania Simba na Yanga iingie nusu fainali.
Wewe kwako unaona ni vizuri kabisa wakiondoka wote?
Wakiondoka wote mimi nitafurahi sana, kama ni mshabiki, kama ni mshabiki ni kama ni kiongozi katika tawi la Yanga gerezani, nasemaje, wakienda timu ya Simba Sports Club na da Yanga Africa, watoto wa mjini, watoto wa Jangwani, mimi naamini itakuwa tuko sawa kabisa.
Pengine turudi katika mpira wa miguu. Mpira wa miguu na mambo mengi, tukirudi katika dakika 90. Mamelodi kama ambavyo mlikuwa mnawachukulia katika lenki fulani, je, mmewaona baada ya dakika 90? Je, bado mnawaweka katika lenki hizo ama nafasi hizo ambazo mlikuwa mnawaweka mwanzo?
Mamelodi tunataka kukwambia, Mamelodi ni timu kubwa, Mamelodi wamecheza mpira mkubwa, Mamelodi wanafahamu mpira na Mamelodi wanajua kupambana. Ila walikutana na timu ambayo inajitambua na inaofahamu na inaweza kupambana. Kutokana mbele ya Yanga, naamini Mamelodi walikuwa hawawezi kutambuka wala kusogea mbele. Wewe nadhani umeona, sawa? Umeona ukimwangalia Mkude leo, Mkude yule Chapombe alikuwa anasema Chapombe leo Mkude amepambana, nadhani mpira aliocheza ni mkubwa kuliko watu wengine. Sasa Mkude huwezi kufananisha na mchezaji wao yule nani yule Saido, huwezi kumfananisha hata siku moja.
Unaweza kufananisha tena?
Huwezi kufananisha na Saido hata siku moja. Mkude ni mchezaji mzuri, bado mpira upo mguuni na bado damu inachemka.
Kiwango cha Aziz Ki wamelalamika sana. Leo mmekanga chips sana yani. Aziz Ki kwako vipi leo? Kwa wewe umeona vipi kiwango cha Aziz Ki, umeridhishwa nacho?
Mimi kiwango cha Aziz Ki siwezi kumlaumu kutokana na Aziz Ki amepambana kadri inavyowezekana na yeye alicheza kama kadri inavyowezekana kwa uwezo wake. Mimi naamini wachezaji wa Yanga wote leo walicheza vizuri na walipambana vizuri. Siwezi kumlaumu Aziz Ki wala Mdasiri wala yani siwezi kumlaumu mchezaji wa aina yoyote katika timu ya Yanga. Nadhani kila mshabiki yoyote yule leo ameshuhudia kwa Yanga amecheza mpira mkubwa na mpira una uwezo.
Kwa hiyo unadhani tu kwa kumalizia kwamba Young Africans katika hatua hizi tayari ameondoka ama tumpe muda wa kuelekea kule mechi ya South Africa?
South Africa sisi da Yanga Africa tunaenda kutafuta ushindi, tunaenda kuchukua pointi tatu muhimu, japokuwa ni nyumbani kwao, sisi tunaenda kuchukua pointi tatu. Naamini kikosi chetu kitakuwa kimekamilika, viongozi watakuwa hapo imara. Tunaenda South Africa kwa ajili ya kurudi na pointi tatu Tanzania, ila wakae wakijua wa South hii ndio Yanga. Ukitaja Yanga ni sawa sawa umetaja ni kimbunga kilichotokea kwenye sayari isiyofahamika. Ndio Yanga jinsi ilivyo. Yanga ukiitabiri tofauti na jinsi ilivyo. Mimi naamini leo hata upande wa pili ndugu zetu madunduka, yani leo Wameona kutokana walitutabiria mambo mengi, tunafungwa 10, 8, 9, 5, lakini leo mpira waliouona naamini wenyewe watakaza sasa hadi viongozi watajua kuwa Yanga sasa ndio timu bora Tanzania, hakuna timu yoyote ambayo anaweza kupambana na Yanga Africa.
Kwa kumalizia kabisa, mageti mmevunja, uwanja full house, unadhani katika mpira wa soka la Afrika inalipa hii viingilio bure na mapato ya timu ni kulingana na viingilio pamoja na mauzo ya jezi na baadhi ya uwekezaji wa timu?
Ujue kuvunja kwa mageti kuna baadhi ya watu wana tabia mbaya. Kwa sababu ukiwa na tabia mbaya mtu hata nyumbani kwake anaweza kanya hata pembeni.
Uwanja umejaa.
Uwanja umejaa sana na watu walikuwa wanatamani kuingia. Ila mimi nilikuwa na washauri viongozi wa Yanga katika mfumo wa mchezo wasipende kuweka sana bure. Japokuwa ni iko vizuri wanavyoona wao, lakini tayari wangichangia hata shilingi 2000 mbili, naamini watu wangejaa na wangefurika kutokana na Yanga ni timu kubwa, hakuna timu yoyote itayoshindana na Yanga Africa. Kitendo cha
Rudia hiyo kwamba bure
bure kusema kweli inatia fedhea, kutokana inatia fedhea tumekosa kwanza mapato. Mimi naamini tungepata hata 2000 mbili au tatu tatu, naamini ingesaidia kwenye mambo mengine. Sawa, kwanza inakuwa ni kero watu, hata watu wasiojua mpira, wasioangalia mpira, unakuta wamejaa kwa ajili ya kuja kuangalia mpira. Ni haki yao, ni taratibu ambaye upo, lakini mambo ya kuweka mpira bure kikosi cha Yanga mimi nasema wasifanye. Viongozi wa Yanga wakae chini wajadili jambo hili kwa ajili mpango wa kuweka mpira bure. Ile swala naona kidogo waliueue kidogo.
Shukran sana.
Asante, nashukuru, mbarikiwe sana.